Kwa mwana wao.
Vile Mike. Kwa majina naitwa Jillian Chakua Munyao. Mimi ndio mamake marehemu Rex Masai Kanyike. Kijana wangu alipata janga jana pale Archive. Alikuwa ametoka kazini, kutoka kazini akapitia tano akiwa na mwenzake rafiki yake. So wakati kulikuwa na kukimbia, walikimbia but walikimbia direction mbaya ambayo ilikuwa na wale maaskari wakafesiana. So yeye alipigwa risasi kwa mbele. Huyo kijana aliweza kunipigia simu mwendo wa saa 1, nikafika pale kwa kliniki ambayo inajiita Bliss, ambapo alikuwa amepelekwa kuhudumiwa. But nilipofuata pale nilipata tayari ameaga. Alikuwa kijana mzuri, alikuwa kijana mpole, mtiifu na mpenda amani. Kosa alilofanya ni kupigania haki ya binadamu, haki ya Mkenya kwa sababu ya maisha ilivyopanda. Ningeomba serikali inisaidie, impe justice anayostahili. Asanteni. Alikuwa anafanya kasino pale Hurlingham, ana miaka 29.
Kwa majina naitwa Crispin Odawa. Mimi ndio babake the deceased by the name Rex Kanyike. It's my firstborn son. Habari ilitufikia kwa njia si mzuri, hatukuwa tuna expect habari kama hiyo siku ya jana. Ingawa mambo ni mengi, huwezi tarajia nini itafanyika ama nini haitafanyika. So mimi nilipata habari mwendo wa saa 1 kutoka kwa mke wangu, hata nilikuwa nyumbani. Jana nilikuwa sikuwa nasikia poa, nikarudi nyumbani mapema around saa 8 hapo. Hata nilikuwa CBD wakati hiyo vitu zilikuwa zinaendelea. Nikatoka around saa 9 hapo nikienda nyumbani, ni kama kwa nimesikia mwili ilikuwa inakataa, nikasema acha niende nipumzike. Kufika nyumbani nikatulia hadi around saa 1. Kufika hapo saa 1 ndio mke akanipigia simu kuniinform about the passing of my son. So ile design alikuwa anapiga nayo simu sikuamini, but na alikuwa anaongea kama analia. Nikakata simu juu nilikuwa nasikia kama sikutaka kuamini ni anaongea nini, sikutaka, yani haikuwa inaniingia. So nikakata simu nikaweka kwa meza hapo. Yeye mwenyewe hakuwa karibu, alikuwa kwa biashara yake, yeye anafanya biashara yake tu hapo mtaani. Ikabidi nimngojee akuje nyumbani ndio sasa nihakikishe nijue nini anasema. At least alifika kama ile nini imeisha, at least anaweza kuongea. Nikaniambia Rex amefariki na ako Bliss Hospital hapo next to Archive along Moi Avenue. So kutafuta means tukakuja haraka venye tulikuwa tunaweza kufika hospitali. Kwa habari tulikutana nayo ni kijana alifika kama amefariki, juu inasemekana alibleed sana, juu hakukuwa na venye angesaidika immediately wakati ya hiyo demonstrations. Bado alikuwa amelala chini na wakitafuta mtu wa kumsaidia hakuna, juu polisi pia bado wanakimbizana huku na huku, hadi ikafika huyu kijana walikuwa na yeye anatupatia tu ripoti vizuri, walienda kumsaidia, wakaomba usaidizi hata kwa polisi au wamsaidie kubeba kijana wampeleke hospitali. Polisi wakaambia kijana, Mwacheni naye hapo akufe. Kijana kwa kijana mbaya kwa maisha yake yote, kijana mpole ule apenda amani kabisa. So I think after job hiyo jioni ndo wakasema wacha tutembee town tuone venye kuko tu join Kenyans wenzangu kujitetea haki yetu, haki ya Kenyans kama watu kama kawaida. So kwenye hiyo harakati, wakati hapo ni area ya Kencom hapa ndio hiyo kitu ilimpata. Anasema kwa yule kijana alikuwa naye, anasema tear gas ilipigwa dakika hiyo ndio kidogo anaona best yao ako chini. Sasa hiyo harakati ya kumsaidia ndio polisi wakasema mwache mcheni naye hapo akufe.
Naam, ama kweli mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kuvunja moyo kweli kweli kutoka kwa wazazi wa mmoja wa waandamanaji ni Rex.